To my channel. And also press this bell icon.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za magazeti ambako tunapata dakika kadhaa za kuweza kupepesa macho, lakini pia kuweza kuangazia yale yote ambayo yameweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Na katika meza magazeti ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Majira, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Tanzania Leo, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Spoti Uelekeo pamoja na gazeti la Machinga Spoti pamoja na gazeti la Mwanahabari. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huwa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kunako gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao hapo jana wameweza kuwasili kutokea kule nchini Misri ambako waliweza kuweka kambi ya pre-season kuweza kujiandaa na msimu mpya mwaka 2024-25, na kikosi kimekwisha kuwasili hapa katika jiji la Dar es Salaam kuweza kujiandaa na mashindano, lakini pia kuweza kujiandaa na Simba Day. Na habari hii inaonyesha wachezaji hao, lakini pia viongozi wa Simba, na habari hii inaandika Simba mpya na rekodi 4, Simba mpya yaja na rekodi 4, huku mastaa warejea da na mizuka mingi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 6. Lakini pia tulibahatika kuweza kufika pale katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport Terminal 3 kuweza kufanya mahojiano. Lakini pia wachezaji wengi waliweza kufunguka na kuweza kuitaja ile kauli mbiu ya ubaya ubwela kuweza kupania, lakini pia waliweza kuwaita mashabiki wapenzi pamoja na wanachama wa Simba Sport Club kuweza kuwasapoti katika siku ya Simba Day hapo Jumamosi Agosti 3. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Maxi Mpia Nzengeli apewa siri ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Maxi Mpia Nzengeli apewa siri ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Gamondi afunguka ishu ya Dube pamoja na Mzize, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 21. Gazeti la Mwanaspoti linaandika mbio za cricket Zafana, linaandika katika ukurasa 6. Huku katika ukurasa 12 inaandika Pamba Jiji sasa mambo ni moto, na ukurasa 21 wa gazeti hili inaandika Arsenal ya tema Sane, Arsenal ya mtema Sane, na Olympic Simoni ashinda dhahabu, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21 na ukurasa 6. Lakini pia kuna taarifa hapa ambayo inasema Chaneta yaonywa kuanza upya. Chaneta yaonywa kuweza kuanza upya. Lakini pia kuna ratiba Simba Day ambako Jumamosi Simba kuweza kuipiga dhidi ya kikosi cha APR majira saa 1 za usiku pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 21 na ukurasa 12. Na gazeti la Mwanaspoti linaonesha ratiba hapa ambako Simba ndo kama hivyo, lakini pia linaonesha full house ambako Simba Sport Club wameweza kujaza na kuweza kuuza tiketi zote za michuano au za tamasha la Simba Day, likimaanisha kwamba mashabiki 60,000 ndio ambao wataenda kushuhudia hizo sherehe, lakini pia hilo tamasha. Na nikileka kando gazeti hilo la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na wasili kutokea huko nchini Misri ambako waliweza kuweka kambi ya takriban kama wiki 3 hivi kuweza kujiandaa na msimu mpya mwaka 2024-25. Na habari hii inaandika nyota Mutare Mukwala watema cheche katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaendelea kuandika watambia mashabiki wasubiri kuweza kuona timu mpya ya maliza tiketi ubaya ubwela ya tamba, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6 na ukurasa 21. Gazeti la Nipashe linaandika Gamondi akoshwa na ubora wa Mzize. Gamondi Akoshwa na ubora wa Mzize, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6, ambako taarifa hii tukiangazia kiundani zaidi inasema kocha wa Dar es Salaam Young Africa Miguel Gamondi amesema mshambuliaji wa timu hiyo Clement Mzize ameonyesha kiwango chake cha kiasi kikubwa na kuweza kumtabiria kufanya vizuri katika msimu huu ambao tunaenda kuanza hivi karibuni. Akizungumza akiwa jiji la Dar es Salaam akitoka kuweza kurejea wakitoka huko Afrika Kusini, aliweza kufunguka hayo mambo na mwisho wa siku akaweza kumsifia Clement Mzize kwa kile ambacho ameweza kukionyesha katika mechi za pre-season kule Afrika Kusini. Habari nyingine inaandika Simba Sport Club wauza tiketi zote, linaandika katika ukurasa 9, huku katika ukurasa 12 na ukurasa 21 linaandika Yaro azua hofu katika kikosi cha Man U, linaandika gazeti hili la Nipashe katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikionyesha huyu ni Mohamed Hussein ambaye ni captain wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wapo wachezaji wengine hapa wa kikosi cha Simba. Na habari hii inaandika Simba yarejea, Simba yarejea, huku tiketi ubaya ubwela zimeisha, tiketi ubaya ubwela zimeisha, na maanisha tiketi zote zimeweza kununuliwa, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanahabari linaandika Chelsea yajadili Lukaku kwenda katika kikosi cha Napoli. Chelsea yajadili Lukaku kwenda katika kikosi cha Napoli. Huku habari nyingine inaandika Yanga ya wafariji wagonjwa hospitali ya Temeke. Yanga ya wafariji wagonjwa hospitali ya Temeke, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na wasiri kutokea huko nchini Misri ambako waliweza kuweka kambi. Na habari hii inaandika Simba yarejea na matumaini kibao, Simba yarejea na matumaini kibao. Wasema wanaanza na mechi ya Simba Day, lakini pia wanakuja na mechi ya ngao ya jamii. Watuma salamu. Kocha wa Simba funguka, yupo fresh kuweza kuwakabili mashindano ambayo yapo mbeleni kwake. Habari hii ipo katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Na habari hii inaandika Simba imerejea jana ikitokea huko katika kambi ambayo iliweza kufanyika Ismaili nchini Misri, tayari kuweza kujiandaa na kuweza kushiriki tamasha la Simba Day. Simba wametua na matumaini kibao, wakiamini kwamba kambi hiyo ambayo iliweza kufanyika huko nchini Misri imeweza kuongeza kitu, lakini pia usajili mpya utaenda kuongeza hamasa ndani ya kikosi hicho chekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika wapinzani wa Yanga siku ya wananchi kutua kesho. Wapinzani wa Yanga siku ya kilele cha mwananchi kuweza kutua kesho, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Chaneta kujipanga kimkakati zaidi, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6 na ukurasa 21. Huku katika ukurasa 9 linaandika Chelsea pia wafika bei kipa Mike Penders, linaandika katika ukurasa 14 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga sauti ya wanyonge imeweza kuandikwa na kuweza kuripotiwa katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, sasa mikononi mwangu naenda kuliangazia hili ni gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Kikwete afunguka mtihani aliyopata kwenye ubunge na wa mke wake Salm. Kikwete afunguka mtihani aliyopata kwenye ubunge wa mke wake Salm, linaandika katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika siri ya madaktari kupiga deiwaka, siri ya madaktari kuweza kupiga deiwaka, wadau wa afya waelekeza kilicho nyuma pazia, wapinga nia ya kuweza kudhibiti na kitendo hicho, wanaofanya kazi zaidi ya kituo kimoja. Umi yatangaza nyongeza posho, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6 na ukurasa 21. Lakini pia kuna nukuu hapa ambaye hii ni nukuu ya Dr. Edna Mkwaba ambaye anasema sekta binafsi tunaona kama jambo hili linafanyika si sahihi, huwezi kukabili na matatizo upande mbili, ajira sio soko, hivyo inabidi mtu aweze kufanya kibarua chake ndani ya taasisi moja, Linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9 linaandika hivi ndivyo Mkapa anavyokumbukwa. Hivi ndivyo Mkapa anavyokumbukwa, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Gazeti la Mwananchi linaandika katika ukurasa 21 likiandika sintofahamu Ndegere Bundi kuchelewesha safari ya treni ya SGR, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9 na ukurasa 21. Pia katika ukurasa 9 linaandika jarida la uchumi, bilionea Dangote alia kukwamishwa kuwekeza Nigeria. Jarida la uchumi ambako linaripoti taarifa ambayo inasema bilionea Dangote alia kuweza kukwamishwa huko Nigeria, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 21, ukurasa 12 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili, ni gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, ndivyo ambavyo wenyewe hupenda kujiita. Habari kubwa katika gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika kumbukumbu ya Mkapa. Dr. Samia Mkapa ameweza kuacha sadaka kwa taifa. Dr. Samia afunguka, Mkapa ameweza kuacha sadaka kwa taifa, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 9. Asema ni baba wa taasisi mfumo wa mageuzi kutokana na vitu vingi alivyovianzisha katika sekta mbalimbali hapa nchini, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 3 na ukurasa 9. Gazeti la Machinga linaandika wakili Mtatiro na Ali Kileo wataja sifa za rais ajaye huko TLC, huku wasema anahitajika kiungo na sio mwanaharakati, linaandika katika ukurasa 21. Gazeti la Machinga linaandika mwenyekiti CCM Kilombero ataka mapokezi kwa Rais Samia kutua Agosti 4, linaandika katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge linaandika kiwanda cha sukari Kilombero cha ajiri watu 4500, Dr. Jafo afunguka katika ukurasa 5, na waziri Ndembeji ateta na waratibu wa miradi ya ardhi, linaandika katika ukurasa 6 na ukurasa 11. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika serikali yaahidi ajira 137,000. Serikali yaahidi ajira 137,000 katika sekta ya afya, linaandika gazeti hilo katika ukurasa wa pili na ukurasa 3. Gazeti la Nipashe katika ukurasa 6 linaandika daktari aanika maumivu upasuaji wagonjwa watumia bangi na pombe. Daktari aanika maumivu upasuaji wagonjwa watumiaji wa bangi pamoja na pombe, linaandika katika ukurasa 9. Gazeti la Nipashe linaandika mbaroni madai ya kuweza kubadilisha fedha za kigeni bila kibali. Habari hii inatokea huko mkoani Arusha. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi akoshwa na ubora wa Mzize. Gamondi akoshwa na ubora wa Mzize. Huku katika ukurasa pili inaandika gumzo la Tanda Ndegere Bundi kuathiri safari ya treni SGR, huku Kikwete asimulia alivyopata ugumu kuweza kuruhusu mke wake kuweza kugombea ubunge, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Gazeti la Nipashe katika ukurasa pili linaandika ripoti maalum part 2 ambako uhaba wa walimu ulivyojanga sugu la taifa, linaandika katika ukurasa 9 na ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti hilo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Samia shiriki kilele cha kumbukizi ya urithi wa Mkapa. Rais Samia shiriki kilele cha kumbukizi ya Rais wa Mkapa na urithi wa Mkapa, linaandika katika ukurasa 3 na ukurasa 9, ambako habari hii kiundani inasema asema serikali itaendelea kuweza kutoa vibali vya ajira kwa kila mwaka katika sekta ya afya, linaandika katika ukurasa 3 wa gazeti la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari linaandika Mchengerwa atoa maagizo kwa wakurugenzi nchini. Mchengerwa atoa maagizo kwa wakurugenzi nchini, ambako awapa mwezi mmoja kuweza kukamilisha ujenzi wa miundombinu ya shule mpya za sekondari za bweni za wasichana, lakini pia za mikoa katika halmashauri zao, ili wanafunzi wanaoripoti waweze kupata mazingira bora ya kuweza kuwa wanasoma, lakini pia mazingira rahisi kwa kuweza kutimiza ndoto zao. Huku katika ukurasa 21 linaandika bilioni 650 kutumika upanuzi kiwanda cha sukari huko Kilombero. Na habari nyingine inaandika hizi ndo sifa za mitazamo ya Nkubi na Mwambukusi, linaandika katika ukurasa 3 ambako waonesha kuwa na nguvu ya kiushindani, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 3 na ukurasa 11. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wapo viongozi, lakini pia wapo mashabiki wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika ubaya ubwela yafanya vizuri katika mataa na mitaa mingi hapa Tanzania, linaandika katika ukurasa 9 na ukurasa 22 wa gazeti la Majira. Gazeti la Majira katika ukurasa 9 linaandika Simba wamaliza tiketi za siku ya Simba Day, linaandika katika ukurasa 3 na ukurasa 21, ambako katika ukurasa 21 linaandika Yanga Afrika bado wanajikongoja kuhusu tiketi. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwana Halisi. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwana Halisi linaandika na linaonesha hapa picha ya Kinana, na habari hii inaandika chuma cha sepa, chuma cha sepa, CCM yagugumia maumivu sababu ya kuweza kujiuzuru zavuja. Kinana amekuwa katika siasa za chama tawala takriban miaka 40 sasa. Ametumikia marais wote 6 akiongoza serikali ya Tanzania, linaandika gazeti la Mwanahalisi katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanahalisi linaonesha hapa hii ni picha Tundu Lissu, na habari hii inaandika Mwambukusi atosha, Lissu afunguka, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 8. Gazeti la Mwanahalisi linaandika katika ukurasa 3 linaandika Mpina awatia Kitwewe Tulia Bashe pamoja na Mwigulu, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21, ukurasa 9 na ukurasa 12 wa gazeti hili la Mwanahalisi katika siku hii ya leo. Na nikileka kando gazeti la Mwanahalisi, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa katika gazeti la Zanzibar Leo linaandika Dr. Samia aagiza wizara kuweza kufanya utafiti wataalamu wa afya. Dr. Samia aagiza wizara kuweza kufanya utafiti katika wataalamu wa afya, huku Dr. Mwinyi aeleza mikakati ya kuweza kuimarisha huduma za afya. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika aipongeza BMF kuweza kuendeleza maono ya Mkapa, huku kuzindua SGR leo Dar es Salaam kwenda Dodoma, na namna vijora vinavyoumiza uchumi wa wanawake, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hilo hilo Dira Mtanzania na Zanzibar Leo katika ukurasa mwisho ambako huwa likiandika habari za michezo. Habari hii inaandika Msonda Baleke waita mashabiki kwa Mkapa. Msonda na Baleke waita mashabiki kwa Mkapa, huku Azam kurejea da leo, linaandika katika ukurasa 21, na uhamiaji kujipima ubavu na shindano la CAF, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6 na ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti hilo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti la Taifa Tanzania inaandika Rais Samia awakumbuka Profesa Asadi pamoja na Rich Bade, linaandika katika ukurasa 3 ambako wanasema wamo katika tume ya rais masuala ya kodi. Huku katika ukurasa 22 inaandika Dr. Nchimbi asifia utekelezaji wa ilani ya CCM jimbo la Mchinga, linaandika katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hiyo imeweza kuandikwa kiundani zaidi. BOT yaja na mpango wa kuweza kupunguza na kuweza kutuma pesa mtandaoni, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti hilo ambalo tumeweza kuziangazia katika siku hii ya leo, nazungumzia gazeti la Majira ambalo limeweza kusheheni taarifa mbalimbali ambazo tumeweza kukuangazia. Sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Taifa Tanzania Leo, habari kubwa katika gazeti hili inaandika leo kushuhudia usiku wa tuzo za TFF, leo kushuhudia usiku wa tuzo za TFF, huku Azam FC kuzindua jezi mpya kwenye boti ya The Falcon, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 3.